TV Trending News.
Kwanza niwashukuru kwa kukubali kunipokea at a short notice na kwa asubuhi sana. Nilisema nije kuona maendeleo ya ujenzi wa jengo lenu na niwapongeze kwa hatua mlioifikia. Hongereni sana. Kama mlivyonieleza kwa taarifa yenu, ujenzi uko on track na ni matumaini yetu panapo uhai na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwezi Julai 2026 jengo litakamilika. Kozi ni jengo zuri kubwa, kwa ni moja kati ya achievement na investment ya authority. Kwa naamini likikamilika lita add value kwenye makao makuu ya nchi Dodoma, lita add a structure kwenye skyline ya Dodoma, lakini vile vile litakuwa ni tija kwa taasisi hii ambayo wizara yetu inaisimamia. Na kama nilivyosema, nyinyi wenyewe mmeonyesha jinsi mlivyojipanga kusimamia ujenzi, kuanzia kwenye kamati ya ujenzi mpaka kwa wataalamu ambao wako resident hapa, lakini na jinsi viongozi wa mamlaka mara kwa mara mnavyotembelea na kupata taarifa weekly, monthly, na mmesema mko on track. Ni matumaini yangu mtaendeleza usimamizi huo, kwa sababu huku duniani mambo ya ghafla ni machache sana. Mambo mengi yanayotokea leo manake limeanza kujiandaa kwa siku za nyuma. Kwa ikitokea siku ukasema mradi huu umetekelezwa nje ya muda, haiwezi kuwa ni kwa siku moja. Maana yake kuna kazi ya lisali moja ili overlap saa nyingine, kuna kazi ya siku moja ilienda siku nyingine, ya wiki moja ikaenda wiki nyingine, then eventually unatoka nje ya muda. Kwa wito wangu ni kwa kila mtu kutimiza wajibu wake, kuweza kuendelea kusimamia, lakini vile vile kwa pressure mnaoifahamu ya kuhamia Dodoma, sio mbaya mkaangalia uwezekano wa kuweka ahead of time kama inawezekana, bila kuathiri masuala ya kitaalamu. Katibu Mkuu, niseme wazi, nimeridhika, unafanya kazi nzuri ya usimamizi na niendelee kuwatia moyo ndio kufanya kazi hii, hasa wale ambao wako hapa. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Smile TV, subscribe, like, share na kucomment.